Studio kama nilivyokuambia leo ni Avumaye Mtaani na tayari nipo na kijana hapa, naambia huyu ni maarufu aliwata ni sogelea mic bwana. Wewe maarufu wapi huko?
Mimi ni maarufu Temeke.
Temeke sehemu gani?
Temeke Tandika.
Temeke Tandika. Umaarufu wako ni nini?
Yes. Mi naimba singeli.
Wewe unaimba singeli.
Yes.
Unaimba kama mwanamuziki, unaimba kufurahisha watu au unaimba kama hobi, unaimba vipi?
Yeah, mi naimba kama ni mwanamuziki.
Mhm.
Yes.
Kwa hiyo hapo ulipo ni mwanamuziki.
Ni mwanamuziki.
Umeshatoa single yako yoyote?
Yeah, zipo.
Wapi huko?
Nimetoa sehemu tofauti tofauti, lakini zinazofahamika ni nimefanya kazi kwa Bani Music, nimefanya kazi kwa marehemu Moma, Allah amlaze pema.
Mm. Mhm. Mhm. Amina.
Nimefanya kazi kwa mtu mmoja anaitwa DJ Side.
Mm.
Yeah.
Okay, kwa hiyo kumbe umeshatoa na nyimbo ila bado tu hujatoka eh?
Yeah, bado. Bado sijafikia malengo ninayohitaji.
Unatumia jina gani?
Meja Kunta.
Mm. Meja Kunta.
Yes.
Lakini wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Haridi. Halidi Mwarami Sadiki.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo saizi Temeke huko wanakusikiliza, wana superstar wao yupo hewani anaunguruma saizi.
Yeah, watu wapo online kabisa.
Mbona waimbaji wa singeli wana mashamsham mambo umepooza?
Ah, hamna AC. Sasa unajua tulikuwa tumepumzika.
Unasikia baridi? Eh?
Tulikuwa tumepumzika kule.
Mlikuwa mmetulia
Tunajikung'uta kwanza kidogo.
mmejikunyata. Okay. Basi huyu ndio tupo naye, tutapiga story nyingi kuhusiana na anachokifanya. Lakini umaarufu wake zaidi ni kwa kuimba mziki wa singeli. Lakini kabla hujaanza kurekodi ulikuwa unaimba mtaani tu eh?
Yeah, nilikuwa naimba tu mtaani.
Kwenye maeneo gani?
Sehemu tofauti tofauti yani. Nimefanya sehemu nyingi sana.
Kwa maana ya kwamba kwenye mashughuli au watu wanakukuta barabarani unaimba singeli?
Hapana. Yani nimeimba kwenye vigodoro, nimeimba kwenye baadhi za ukumbi.
Mhm.
Yani nimeimba sehemu tofauti tofauti ambazo zinazunguka jamii, sehemu nyingi nyingi ambazo nimefanya hivyo vitu.
Mm.
Uhondo.
Life ya mlo wa Uswazi ipoje?
Kwa upande wetu sisi masuala ya mlo wa uswahilini, yani ni sherehe kwa sababu sisi ndo tunaishi na vile vitu.
Mhm.
Kwa sababu vitu vyote sisi tunavipata kwa urahisi, kwa sababu tuna masoko ambayo yako roko kwamba tutapata vitu kwa bei rahisi.
Mhm.
Yani kwamba kwetu sisi ni sherehe kwamba kila kitu ni rahisi. Kwa hiyo tunakula Kiswahili sana.
Mm. Mhm.
Yeah.
Sasa hivi watu wanakuambia maisha yamekuwa magumu, eti mlo mmoja wenyewe shida. Ni kweli?
Hapana.
Kwa watu wanajisemesha tu.
Mtu anasema tu.
Lakini mlo uko vile vile, chai asubuhi, mchana, chakula cha mchana, jioni kama kawaida.
Kwa sababu hiyo unaweza ukamuuliza tu mtu kama huyo kwamba mwanzo labda chapati ilikuwa inauzwa shilingi ngapi?
Mm.
Atakuja atakwambia 200, 250. Sasa hivi ni 200, 250.
Mhm. Mm. Mm.
Yaani kila kitu ni kile kile. Yaani hakuna kitu ambacho kimebadilika.
Mm.
Ufanyaji wako wa kazi ndio utakupatia pesa ya kula.
Mm.
Usipofanya kazi unategemea ule utakula vipi?
Mm.
Lazima uone maisha magumu.
Na watu wanafanya kazi?
Sasa ndo hao wanaosema maisha magumu kwamba mtu kazi hafanyi, ndio watu wakasema maisha magumu. Wewe unafanya kazi.
Mm.
Ela kwa sababu ukifanya kazi lazima ulipwe. Utasemaje maisha magumu?
Mm. Wewe hapo unafanya nini ukiacha kuwa unaimba?
Mimi ukiacha kuimba nilikuwa nacheza mpira, lakini unajua mshika mawili moja umponyoka.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kwa sasa bado hatujafikia malengo, lazima ukazie moja ili ufike pale unapopataka, then utafute kitu kingine cha kufanya.
Mhm. Kwa sasa hivi umeshika lipi?
Sasa hivi nimeshika, nipo kwenye mziki tu basi.
Mpira umeacha, ulikuwa unachezea timu gani?
Mimi nilikuwa bado nipo kituoni.
Kituo gani?
Kituo kinaitwa Jaki, kipo Mbagala kwa Jamari, Jamari Kisongo.
Aha. Mhm. Aha.
Ya ndo nilikuwepo pale. Nilikuwa nacheza mpira, nimekaa pale muda wa miaka 3. Ya, nipo pale.
Mm.
Kwa sasa hivi nimeona kidogo ngoja kwanza nifanye kwanza harakati hizi mpaka nitakapofikia, afu baadaye naweza tukafanya kama hali.
Mm. Okay. Haya basi, huyu ni Meja Kunta. Ay, Bwana Meja, unajua majina ya Meja mnajiweka weka tu. Hivi unamjua Meja vizuri wewe? Eh? Unamjua Meja? Eh?
Uhondo.
Basi mama oh mama oh mama oh, mi mwenzako unapocheza inaniuma roho. Eti mama oh mama oh mama oh, mpaka chini unapokata unaniacha oi. Eti Mama oh, mama oh, mama oh, mimi mwenzako unavocheza inaniuma roho roho, mimi naumia na moyo na mama moyo, mimi naumia na moyo na mama moyo, mimi naumia na moyo. Nikaleta ukamanda nami na kwangu kushuka kupanda, kwa shida zangu sinkajenga kibanda, kwa nguvu zangu vipi nkose matunda kwenye shamba langu. Hivi unajua nilivyopata tabu forward, mbele usumbua kati nyuma beki azika. Hivi unajua gunde bandika gisia kwa kujishia wakati tu mapenzi kipaji, nami na moyo na waniuma, vipi kwangu kiporo nyinya machoma, na kila siku tumoro nalo inauma, sipendwi kosa kasoro hata sijaona, labda kapata mwingine ndo anasumbua, makama na mimi pengine ningejivua mapema, na penzi kiburi lanisumbua, naona sipendwi pengine najisumbua. Asa vipi kila siku mimi tu mimi tu, na nimekosa nini nini misizani na mapenzi sitamani, niacheni na maisha yangu mama, o jamani niacheni na maisha yangu mi chula maji, niacheni na maisha yangu mama, o jamani niacheni na maisha yangu mi, eti mama niacheni na maisha yangu mimi. Wote ni upendo na riponiona kapata raha, utundu chumbani mirere mwenye furaha, yani mwandazisha beba nife na njaa, maana kupenda kazi na wewe ndo unanifaa. Asa nikumbatia asari wa moyo wangu, mastini kande kande mabegani kwangu, hata kwenye joto ni pepe mke wangu, yani nishike shike tu mwilini mwangu, mi bado sijapapore na kazi nao, itena visura mi sina bifu nao, na kama chakula
Ah!
Nimezi kweli.
Twende, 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 twende.
Mbona minao eti meja na pawa, sijui kwa nini chula wanapagawa viuno chumbani mitabaki kinala soni pembeni nagonga, ndo maana chula majaki katika nariamsha dude,
Mm.
ndo maana chula majaki zungusha nariamsha dude, na nikisema aro aro sema aro aro.
Woyo.
Hivi ni kweli wewe umetumwa kufanya moyo uwe na matobo? Nami nilipokukabidhi moyo wangu kumbe wewe kasorobo, mbona umeniacha hoi? Na mimi kwako niko hoi mama, mi umeniacha hoi, na mimi kwako niko hoi mama. Sikikulacho na kwa macho naona naibiwa mimi, japo kidogo patela, yani furaha na upepo vumapo naumia mimi, nipe japo tonye furaha, basi kara leo kara, kipofu kaona nyota basi bara, nesi kichaa mwenzangu kichaa, mapenzi zidisha pona inapaa, na kwako furaha mwenye furaha, michozi nitokapo unaona raha, na mimi si mshumaa na kanaisha mzi wa bwiti lalila. Ah, chumba cha furaha mimi nakupangisha mzi wa bwiti lalila. Ah, nawe sikichia mimi nakufikisha mzi wa bwiti lalila. Ah, nawe si shujaa jo kama unabisha mzi wa bwiti lalila.
Woyo.
Ah, eti mama ro
Halo.
Eh?
sijasikia lo,
Oh.
Hatari.
na ile yangu furaha leo kara nikosela najisi kichaa nishinde mba kwake furaha yanaona raha navokosa furaha mjamani mama Dula oh.
Mama Dula.
Minalia na mama Dula oh. Na najuta kumpenda mama Dula oh. Eti na mama moyo mora na unauma moyo wangu mora, ila tatizo moyo mora na meja maumivu mapenzi koza nyumba kaona kwake poa, wivu kidonda katanga kaona poa, mapenzi uzuri kiwanda ndani ndo naboa, sonyuzi mshipa la kamba tomba dua, basi furaha sio karaha, maumivu chungwa mapenzi viparaja, nikitoa tamaa au labda njaa, Mario, oh Mario, basi kipenzi Mario, oh Mario, oh Mario, oh Mario, na labda tu nikombe pombe bisama nilivyokutendeka nyuma roho kosa sirioni na kivipi njivishejeo mbele sioni kosa sio kosa kutenda no ni kisilani mwenzako shafanya kwa poyoyo mapenzi kupenda ndo swara ikanitatiza kishenzi tena nikawafara na roho ya mapenzi katamba kanitawara yamenizidi mapenzi mishafanya kwa poyoyo mapenzi kupenda ndo swara ikanitatiza kishenzi tena nikawafara na roho ya mapenzi katamba kanitawala yamenizidi mapenzi na labda tu bora nchecheme na moyo wangu penzi kafara vipi nishee na ndugu zangu naso swara ntasubiri riziki yangu huenda tafika nifute machozi yangu ila bado sijamwona mwenye mapenzi kama Sari mama.
Oyo. Wapi Salima?
Mimi nishapenda na nishafanywaga ushenzi lweka nyuma. Ah, mi bado sijamwona mwenye mapenzi kama Salima mama. Ah, mi nishapenda na nishafanywaga ushenzi lweka nyuma. Mama, sasi bora niwe Mario, oh Mario, oh Mario, oh Mario, basi kipenzi Mario, oh Mario, oh Mario, oh Mario, basi na wantu Mario, oh Mario, oh Mario.
Mario.
Miri niponza story mapenzi si hadithi nikasimuliwa mimi, labda kesho atajanifaa na nikatunza story ya mapenzi, kumbe kati naibiwa mimi, nikasuswa kisa chapa. Miri niponza story mapenzi si hadithi nikasimuliwa mimi, labda kesho atajanifaa na nikatunza story ya mapenzi, kumbe kati naibiwa mimi, nikasuswa kisa chapa. Na sasa ona meja na lalaba kwa mawazo nikirewa na dondosha, na unaona tu anavonishangaa. Hemora wangu nishushe nyota ja majuto ntapata mwingine pengine safi tu, mana majonzi no pepo shalikataa, najuta takuwa na wewe kwangu nuksi tu, kwangu machozi na giza takuna taa.
Oh.
Mami aro aro zile aro aro eti mama nimeinama nimeinuka nimeokota kidude, sirudishi nimeokota kidude.
Miluzi kidogo, wenye miluzi huko. Ah! Kidude. Kidude.
Eti mama nimeokota kidude, sirudishi nimeokota.
Kidude.
Eti mama wazimu wangu ukinipanda tanguo nitavua mie.
Vua!
Eti mama wazimu wangu ukinipanda tanguo nitavua mie.
Anavua huko.
Basi twende vua nione, vua jamani, vua nione, vua katikati, vua nione, vua jamani, vua nione, vua basi bina mambo, mambo vipi mambo, mambo, mambo tena mambo, basi mambo, mambo vipi mambo, mambo, mambo tena mambo, basi nionyeshe singe, haya singe, we mama singe, we singe, anacheza je singe, we singe, we mama singe, we singe, kati nimemisi virusi basi piga kelele kido, akido, akido, we mama kido, akido, akido, singeni piga kido.
Vua tuone lea, vua tuone lea. Lea vua. Oh. Mambo poa. Mambo poa. Mambo poa. Hey. Yala. Mami tu ndo ana mluzi wake peke yake.
Hatari.
Ila mluzi wa mami si wewe. Mami toa hiyo. Piga mluzi tu usikie bwana.
Haiwezekani. Hauna futi ngapi? Utakuwa umeishia njiani.
Huko
Hala hala maiki.
Umetoka, umetoka, umetoka. Safi sana. Jamani, mmemsikia?
Bwana tumemsikia.
Watemeke jamani, huyu mtaa gani ule?
Anakuja kutisha.
Temeke Tandika double kilimo.
Temeke Tandika. Uko vizuri, uko vizuri.
Yes.
Hatari sana. Ila huu ni muziki gani? Ni singeli singeli kabisa au kama ladha hivi?
Yani naimba laza. Yeah. So singeli ile kama iliyozoeleka ile ya.
Naiona ladha hii kama za kina Msaga eh.
Yeah. Yes, yes, yes.
Uko vizuri. Sasa wimbo umetoa?
Yeah, upo.
Una wimbo mpya au wa zamani?
Na wimbo mpya ambao nimeuachia siku mbili zilizopita, ko ndio nimekuja kuutambulisha.
Za hivi karibuni. Unaitwaje?
Unaitwa Mamu.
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 Mamu kwa maana ya nini?
Mamu ina maana, yani nimemaanisha kwamba namuomba msamaha Mamu kwa sababu nimemkosea.
Ni baby?
Ya, ni baby wangu Mamu.
Ah, okay. Unaweza kukuta jirani yako, mpangaji mwenzio. Ndio inabidi tunyoshe maelezo kuhusiana na huyu Mamu.
Yeah.
Ehe, unamwomba msamaha.
Yeah.
Uhondo.
Ndani ya EFM tupo na superstar wa kitaa siku ya leo Ijumaa.
Yaani natamani aendelee kuimba maana nimemkubali hadi raha. Hadi njaa ilikuwa inaniuma imekata. Hadija kutoka Kijichi. Da, Meja wewe ni konki. Wewe ni konki. Hadi nimeunguza mboga mimi kweli. Mama na wa Bunju. Mama na tafadhali. Salome Magunila mlalakuwa Mwenge jamani, kama imerekodiwa. Dogo noma sana. Namkubali Meja Kunta wimbo wake wa Halo. Kama vipi tuburudike nao leo. Pili Abdalla wa Mbezi kwa Msuguli. Naomba nitoe pongezi yangu hapo studio, kiukweli amepambana sana, ila cha msingi na sekondari ya kazi tu. Muda utafika atafikisha malengo yake. Mtoto wa EFM Mosha Fashion ukiwa hapo Kawe Ukwamani, asante sana. Unatutumia ujumbe mfupi hapa kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia 067830 2035. Bwana Meja.
Yes.
MC Smiley hapa anasema anapandisha sauti mpaka basi anakula vitu vya uhondo. Anasema hongera sana.
Yes.
Anasema ameipenda hiyo huo wimbo. Hadija toka Mwanza. Unamkubali sana Meja Kunta mwanangu, shout out kwako.
Yeah.
Ni San Junior Kambiaso sambamba na Side Chikawe, mko pamoja mwasikiliza uhondo mkiwa tu wa ngoma mtaa wa Doxy Street. Bakora tu wazee wa uhondo, tupo na michura watu wazima kama wote. Sasa sijui michura ndo kina nani haya. Kaka anatembea na biti mpaka raha, tuko pamoja. Herbert kutoka Temeke. Mercy unasema uko vizuri, endelea kupambana utashinda. Salome Magunila mlalakuwa Mwenge anasema Vumaya wa leo yupo vizuri, ila tu ajitahidi R na L. Shida Tagara au Mama Humaya wa Mwandegi Kilungulile upo Uhondoni. Meja Kunta ni Balam. Ongeza juhudi, upo vizuri. Tumba Boy wa Ziwani Mtwara. Una mpango gani wa kufanya ngoma na wasanii wakubwa?
Mpango wa kufanya ngoma na wasanii wakubwa upo, lakini kwa sasa sikufikiria kwa sababu uwezo ulikuwa bado. Unajua siwezi kufanya kazi na mtu mkubwa bila connection. Lazima nipate connection, kuna level fulani niwe nazo mimi mwenyewe. Hapo ninaweza nikawafikia wasanii wakubwa kwa sababu ukiwa bado hujafika sehemu ambayo unahitaji kuwafikia wale watu inakuwa ni issue. Kwa lazima upate connection ili uwafikie watu wakubwa, ila mipango ipo, ila sikuitaka kuitumia kwa sasa kwa sababu ya hivyo.
Haya basi. Hata hivyo bado ndio kwanza uko mwanzoni sana kuanza kwa watu wakubwa nayo. Umeelewa eh?
Yeah.
Yeah.
Msanii ambaye ningependa nifanye naye kazi ambaye kanizidi kila kitu, namaanisha ni msanii mkubwa, ningependa nifanye kazi na mtu kama Vanessa kwa sababu napenda sana jinsi anavyoimba, napenda nimtoe kule nimlete huku kama alivyomtoa Waxi Sheta na kumleta huku Vanessa.
Umesema nani? Ah, nilikuwa sijasikia vizuri. Ah.
Yeah.
Haya basi.
Ni kwa changu mimi cha kuzungumza tu kwamba nilikuwa namuuliza ndugu yangu mwezesho wa mziki wake mpaka anapofikia akakutana na mitihani gani.
Na unajua ukiwa bado hujatoka, changamoto zinakuwa ni nyingi, changamoto haziishi. Unaweza ukaenda sehemu ukachukuliwa mtu wa kawaida sana, unaweza ukaenda kwenye show pia ukachukuliwa mtu ambaye wa kawaida sana, kwamba ikatokea ukafanyiwa fujo, ukafanyiwa vurugu, na vile vile inakuwa ni ngumu sana kueleweka mbele za watu kutokana na jinsi ulivyo. Yeah, kwa changamoto ni nyingi sana, zipo nyingi nyingi sana changamoto.
Okay, hizo kwa kifupi tu.
Kwa kifupi tu.
Upande wangu napenda kumshauri mwanangu aendelee mziki, awe na heshima, aheshimu watu wale ataoshirikiana nao, ambaye awe mkubwa awe mdogo, na atachoambiwa ambaye na mkubwa wake amsikie, hata kama ni mtu wake wa karibu, chochote atachomwambia amsikie. Na mimi kikubwa ninachomwombea afanikiwe katika maisha yake, ili hata na mimi nitakuja kupata maisha baadaye. Kwa hiyo sina mengi, ni hilo tu mwanangu, mimi namwombea heri.
Haya, umemsikia mama?
Yeah, nimemsikia mama.
Uwe na heshima eh? Uwe msikivu.
Asante sana.
Sawa. Mwisho tunamalizia na Selemani Manila hapa.
Kijiji. Ni mshabiki mkubwa sana Meja Kunta Parish Lawali, au sio? Lakini kwamba mtazamo tunaokaa Kijichi tunamwona ndugu yetu Anaimba kama marehemu Jack Simela. Je, mimi ngoma nataka nimuulize swali. Kashaye kufananishwa na huyo mtu? Ni hilo tu swali langu.
Swala la kufananishwa na Jackie, so mtu wa kwanza, so mtu wa pili, na ndo ambayo changamoto kubwa sana ambayo nayo. Watu wengi wanapenda kunifananisha na marehemu. Ko iko hivyo kwamba watu wengi wanapenda kunifananisha mimi na marehemu Jackie. Sijajua kwa nini, ila watu wengi ndo wanapenda kunifananisha.
Jackie unamjua vizuri? Ulikuwa unamjua, mshakutana, mshafanya kazi pamoja, ulikuwa unamfahamu vipi?
Namfahamu sana. Hapana, kwa sababu enzi za Jackie mi nilikuwa yani ndo naanza, kwa sababu mimi nimemkuta Jackie mwishoni. Ila kipindi ambacho Jackie yupo kwenye ubora wake, mimi nilikuwa ni kinki, ni shabiki tu.
Ah, ulikuwa bado hujaanza.
Yeah, bado.
Okay.
Yeah.
Haya, huyo ndio Meja Kunta tumekuwa naye hapa studio katika Avumaye Mtaani. Ni msanii na umeweza kusikiza wimbo wake ikiwa bado ni mpya mpya kabisa.